Hello. Hi. Hope you guys are doing great. Karibuni sana. This is Sharmy. Welcome to Sharmy Lifestyle. Na leo tutakuwa na upishi wa pilau kutumia jiko la gas. Hope you guys are going to enjoy. Please remember to subscribe and like the video, share it to your friends, comment down below and let's enjoy. Sasa katika upishi wetu wa pilau, pilau haiwezi pikika bila hizi ingredients, not unless you unataka kupika pilau njeri, ambapo ingredients zetu za leo katika pilau tuko na dania hapa, kisha hii ni mdalasini na hii ni bizari ya kusaga. This is garam masala. Tuko na beef masala, ambapo beef masala nitaiweka tu saa hizi nikichemsha nyama, si lazima lakini. Kisha tuko na pilau masala, lakini pilau masala yangu ni kidogo, inaelekea kuisha, that's why natumia bizari ya unga na nitatumia tena na mdalasini ndio pilau isiwe nyeupe sana. Kisha niko na aitwaje, njegere. Njegere kwa kizungu ni green peas. Niko na mdalasini, niko na kitunguu saumu hapa na tangawizi nimesaga kwa pamoja. Then kuna kitunguu maji na boga. Of course kitunguu maji unaweza weka nyingi, uwezo wako yani unavyopenda. Though kitunguu maji kiwa kingi ndio kizuri kwa sababu kinaongeza ladha katika chakula. Kisha tuko na carrots hapa kiasi tu, na niko na nyama hapa, ambapo pilau jamani, bila nyama haiendi, ladha iwe ni pilau njeri. Kisha niko na mchele wangu hapa, ambapo mchele wangu wenyewe nimeupima glass mbili tu za size hiyo itatosha. Kisha tupikeni jamani. Sasa nitachukua sufuria yangu safi. Sufuria ndo hii kama mnavyoona, sufuria ni safi. Nitachukua na hii nyama kisha nitaimimina hapa. Kisha nikishaimimina hapa jamani, nitapunguza kitunguu saumu kiasi hapa na tangawizi, ndio ile nyama iwe na ladha pia wakati yachemka jamani. Kama mnavyoona kiasi hiyo tutaweka hapa, kisha tutaweka na chumvi. Kama nilivyosema, tutachemsha nyama yetu. Nyama yetu kama unavyoona ndio hivyo, tumeiweka kitunguu saumu na tangawizi kiasi na chumvi iweze kuchemka. Kisha ikishachemka, tutapika pilau yetu. Hizi ni vitunguu, ambapo vitunguu vyetu tutavikoroga koroga ndio visiungue. Tutavipika mpaka vibadilike rangi kwa golden, ndio tuendelee kuweka spices zingine. Kitunguu kiki turn brown hivyo, tunatia kitunguu saumu na tangawizi yake. Kisha tunakoroga ndio visishike. Kitunguu maji kikichanganya na kitunguu saumu ina tabia ya kushika kwa chini. Kwa hiyo tunakoroga koroga ndio visishike. Kisha after hapo tutaweka nyama yetu. Tutaipatia muda kama dakika 2-3 iweze kuiva na kitunguu saumu na kitunguu maji. Sasa hapa ndo tutaweka bizari, kisha tutaweka na mdalasini ndio nyama yetu pia iweze ku turn brown kiasi. Kisha after hapo ndo tutaweka garam masala kidogo pia, na tuweke pilau masala yetu kiasi tu, kiasi upendacho. Kisha tutakoroga koroga kiasi, tuziache zitokote kwa kama dakika 3 kwa 4 hapo. Na sasa tutaweka karoti zetu na tuweke na njegere, kisha Tutakoroga. Tutaweka na boga kabisa. After kuweka stoki yetu ya nyama hapa, tutaacha ichemke chemke kwa muda kama dakika 5 mpaka 7, alafu tutaweka mchele wetu. Kisha mimina mchele wetu kama hivi, tuta koroga koroga ndio nini ingredients zetu zichanganyike zote kwa pamoja, nyama hizo vitu zingine tu kama hizo. Kisha zingatia mafuta, mafuta yakiwa kidogo pilau yako itakaa mbaya. Pilau mafuta. Hapa tushaweka mchele wetu sasa, waendelea kuiva. Tutaweka na dania kwa juu kama hivi, kisha tutafinikia. Sasa tusubiri pilau yetu iive, kisha tuandae chakula. Ukishafinika pilau yako kama hivi, kwa sababu ni jiko la gas, utapunguza moto. Moto ukiwa mwingi sana itashika kwa chini, kwa hiyo utapunguza moto kiasi ndio iweze kuiva vizuri na isiive haraka haraka. Sasa baada ya muda pilau yetu imekuwa tayari, na kama unavyoona, wow, yanukia yanukia yanukia. Pilau yetu iko tayari kama mnavyoona, nishaifungua imekauka vizuri, yeah. Na mchele ndio huo mnavyoona umetoka moja moja. Sasa nitaichanganya ili ya chini ije juu na ya juu iende chini, niweze kupakua tuanze kula. Hii ndio pilau yetu. Baada ya kuichanganya ya chini ikaja juu na ya juu ikaenda chini, hivi ndivyo imetokezea. Hakuna mchele ulovurugika, karoti zimetoka vile vile, njegere zetu pia, mafuta imekolea vizuri, haikushika chini. Sasa basi tupakue, twende mezani. Pilau yetu ndio hii, imeiva vizuri kama mnavyoona. Unaweza kula kwa kachumbari na juice. Kama hautaki kachumbari pia ukala tu hivyo hivyo na maji, kwa shukuru Mungu. Kama tunavyoona pilau yetu iko tayari na tutakunywa na juice, tutakuwa na kachumbari. Lakini pia waweza tumia pilipili na kachumbari. Yeah, hivyo. Karibuni jikoni, karibuni tule.